Wakati ligi kuu ya Vodacom Tanzania bara ikielekea ukingoni kuweza kumalizika na kumalizika kwa ligi ya msimu huu, maanake ni kwamba inatoa fursa kwa timu kuweza kujiandaa ama kuanza maandalizi ya msimu ujao ama msimu mpya wa 2021. Lakini kwenye maandalizi ya msimu ujao ni pamoja na kuweza kuhakikisha kwamba wanafanya usajili ama wanasajiliwa baadhi ya nyota ambao wanaweza kuweza kuja kuongeza nguvu katika timu mbalimbali. Yanga ni kati ya timu ambayo inatajwa kuweza kufanya hivyo kwenye dirisha kubwa la usajili ambalo pia la lenyewe linatarajiwa kuweza kufunguliwa siku si nyingi, na timu zitaruhusiwa rasmi kuanza kufanya usajili. Beki ambaye anakipiga katika klabu ya Nkana Football ya pale nchini Zambia ameweka wazi kwamba yuko tayari kuweza kutua Jangwani endapo mabosi wa Yanga wataweka dau mezani, na yeye basi atakuwa hana hiana ya kuweza kutua mitaa ya Twiga na Jangwani, na ametaja kiwango cha fedha ambacho anakihitaji na kufahamisha hapa mengi zaidi kuhusiana na taarifa mbalimbali za kimichezo za hapa nyumbani nchini Tanzania, bila kusahau nje ya mipaka ya Tanzania. Tuungane basi pamoja kwa kusubscribe kama bado hujafanya hivyo. Asante kwa wewe mtu wangu ambaye umeendelea kuweza kunifuatilia kila siku na kila wakati kupitia hapa Voice Kitaa TV, Twitter pamoja na Instagram. Unaweza kunifuata huko tukapiga story nyingine nyingi. Mimi natumia jina moja tu kote la Realboy Eva, andika REALBOYEVA Eva ya Kiswahili itakuwa ni fresh na itakuwa ni mpango mzima, na nazo taarifa mbalimbali kutokea nje ya mipaka ya Tanzania, na ni taarifa zinazohusu swala zima la usajili ama kuelekea kwenye dirisha kubwa la usajili. Klabu ya soka ya Yanga ambayo inatarajia kuanza kuongeza nguvu katika kikosi chake, ikiwemo nafasi ya beki wa kushoto ambayo imekuwa wakipigia kelele ama wamekuwa wakililia kuweza kuipata ama kuweza kumpata mtu ambaye atakuwa sahihi na mtu ambaye anaweza kuweza kuendana na kasi ya kikosi hicho, ama kama si beki wa kushoto basi kuweza kuhakikisha kwamba wanapata beki ambaye atakuwa ni bora zaidi ili kuweza kutengeneza kikosi kipana ama kuwa na kikosi kipana zaidi. Beki ambaye ni Mtanzania anayekipiga katika klabu ya Nkana Football ya Zambia ameweka wazi kwamba yuko tayari kuweza kujiunga na Yanga kwa dau la shilingi milioni 80 za Kitanzania, ambazo hizo anasema kwamba kama mabosi wa Yanga watashawishika kuweza kuzitoa, basi atakuwa tayari kuweza kujiunga na klabu hiyo. Ikiwa ni siku chache tu tangu zilivyoanza kuweza kuzungumziwa taarifa na tetesi za beki huyo kutakiwa na klabu ya Yanga baada ya mkataba wake na timu hiyo ya Nkana kutarajiwa kuweza kumalizika mwezi wa saba, nazungumzia mwaka huu 2020, na unafahamu tunakaribia huko. Hasani Kesi ambaye alishawahi kuweza kuichezea klabu ya soka ya Yanga ameweka bayana kuhusiana na hilo na kusema kwamba yeye atakuwa yuko tayari kuweza kurejea ndani ya Jangwani endapo mabosi hao wataweza kuweza kutoa kitita hicho cha shilingi milioni 80 ili kuweza kumshawishi yeye kuweza kurejea tena nchini Tanzania. Na Yanga ambayo imekuwa ikitazama huku na kule kuweza kuona ni jinsi gani ambavyo wanaweza kuweza kuboresha safu yao ya ulinzi, hasa upande zote mbili kwa maana ya kulia lakini pia upande wa kushoto, baada ya kocha mkuu wa timu hiyo Luc Eymael kutoa mapendekezo ya kusajiliwa kwa beki mwingine ama kuweza kuhakikisha kwamba watakuwa na beki mwingine. Jina la Hasani Kesi linatajwa kwamba na lenyewe huenda likapitishwa na kuweza kurejea tena katika kikosi cha Yanga. Na Hasani Kesi ambaye amefanyiwa mahojiano na gazeti la Sport Extra amesema kwamba aliondoka Yanga vizuri bila ya kugombana na uongozi wa wachezaji na hata mashabiki, hivyo yuko tayari kuweza kurejea kuichezea timu hiyo kwa moyo mmoja Kama Yanga wataridhia makubaliano ya dau ambalo analihitaji. Namnukuu hapa: nimechezea Yanga kwa mafanikio makubwa na kati ya hayo ni kuweza kuipa ubingwa wa ligi kuu kwa msimu wa 2016 2017. Nitakuwa tayari kuweza kurejea Yanga kwa makubaliano maalum. Kikubwa nachokiangalia ni maslahi, hivyo nitasaini kwa dau la shilingi milioni 80. Tayari klabu ya Nkana imenipa ofa ya kuweza kuongeza mkataba mwingine wa kuendelea kubaki ama kuendelea kuweza kuitumikia klabu hiyo ya nchini Zambia ambayo kwa hivi sasa anaichezea. Kesi alishawahi kuichezea Yanga, kwa hiyo anasema hana noma yeye kuweza kurejea kwa sababu hakuondoka vibaya hata hivyo. Kwa hiyo hata akirejea kesho anaweza kuweza kupokelewa, lakini dau likizingatiwa ndio kitu pekee ambacho kinaweza kuweza kumshawishi zaidi. Sasa wakati jina la Hassani Kessy likitajwa kati ya beki ambaye pia amekuwa akipata nafasi kwenye kikosi cha kwanza kwenye timu ya taifa ya Tanzania na izungumzia Taifa Stars. Zipo pia taarifa ambazo hizi zinamhusu beki wa timu kutokea pale nchini Rwanda na izungumzia Rayon Sports, ambako mabingwa hao wa Rwanda wamewapa ruksa Yanga na kuweza kusema kwamba kama watafanikiwa kuweza kumsajili nyota huyo basi huenda wakawa wamesajili beki bora zaidi. Na hii ni mara baada ya klabu ya Yanga kutajwa kwamba iko mbioni kuweza kuinasa saini ya nyota huyo wa kushoto wa klabu ya Rayon Sports ya nchini Rwanda, na mzungumzia Eric Rutanga, ambako uongozi wa klabu hiyo umeibuka na kudai kuwa Yanga kama watampata Rutanga basi watakuwa wamepata mtu wa kazi katika eneo la ulinzi. Mmoja wa viongozi wa idara ya habari na mawasiliano ndani ya Rayon Sports Jean Luc ameweka wazi na kusema kuwa Rutanga ni mmoja ya wachezaji wazuri akicheza kama beki wa kushoto, kwani mbali na uwezo wake wa kupanda na kushambulia na kurudi kukaba, pia ana uwezo mkubwa wa kuweza kupiga mipira iliyokufa kwa maana ya mipira ya adhabu ndogo faulo, na kusema kuwa Yanga wamepata mchezaji mzuri kama watafanikisha dili hilo katika eneo la ulinzi kwa kumsajili Rutanga, kwani ni moja ya wachezaji wenye uwezo mkubwa, ndio maana amekuwa hakosekani katika kikosi cha timu ya taifa ya Burundi kutokana na uwezo wake. Rutanga ni mchezaji mzuri sana, anaweza kwenda kushambulia na akarudi kwenye nafasi yake na kusaidia kukaba, lakini ukiacha hivyo anaweza sana kupiga mipira iliyokufa kama kona ama mipira ya foul. Yanga kama watamsajili basi watakuwa wamepata mchezaji sahihi, ambako amesisitiza Jean Luki kuhusiana na nyota huyo pia Eric Rutanga ambaye anatajwa kuweza kusajiliwa na Yanga. Lakini meneja wa Rutanga Herve Trabi amethibitisha kuwa nyota wake huyo ama mteja wake huyo amekubaliana mkataba wa miaka 2 wa kuweza kukipiga Jangwani, na mchezaji huyo ambaye anatajwa kuweza kutumiwa mkataba wa barua pepe kutokana na mipaka ya Rwanda kuendelewa kupigwa kufuli zito ambalo limefungwa ama mipaka ambayo imefungwa kwa hivi sasa, na hii ni kutokana na tishio la virusi vya ugonjwa wa corona. Kwa hiyo iko hivyo. Hassani Kessy anasema kwamba kitita cha shilingi milioni 80 tu zitatosha, hahitaji fedha nyingi. Yanga kwanza ni nyumbani, kwanza niliondoka vizuri Yanga, ndivyo ambavyo amenukuliwa. Kwa hiyo hata kama atarejea ni mabosi tu sasa waweze kuangalia kama wataweza kufika dau ama kama wanaweza kuweza kuitoa hiyo ofa kwa ajili ya kuweza kuinasa saini ya Hassani Kessy.
Huku Rayon Sports wakitamba na kusisitiza kwamba kama Yanga watafanikiwa kuweza kuinasa saini ya Eric Rutanga, basi huenda Yanga wakawa wamelamba dume zaidi kwa aina ya mchezaji na kwa jinsi ambavyo anazungumziwa pale nchini Rwanda, lakini pia ni mchezaji ambaye amekuwa akipata nafasi ama ni mchezaji ambaye hakosi nafasi hata kwenye kikosi cha timu yake ya taifa ya nchini Burundi. Kwa hiyo wana imani kubwa sana kama dili hilo litakwenda vizuri, basi huenda Yanga ndio ambao wakanufaika zaidi kwenye usajili wa mchezaji huyo. Na Yanga ina mpango wa kuweza kuboresha kikosi chake hasa katika maeneo tofauti tofauti ili kuweza kuhakikisha kwamba wanaongeza ushindani kwa msimu ujao. Mtazamo wako ni upi? Una maoni gani juu ya hiki ama juu ya yale ambayo umeweza kuweza kuyasikia kupitia hapa Voice Kitaa TV? Yaandike maoni yako, ni muhimu sana, halafu mimi nitayapitia na kuweza kuyafanyia kazi kwa urahisi zaidi. Lakini nikukumbushe pia uweze kujiunga kwa kusubscribe.
Wape salamu.